Kausari. Kausari.
Kojo, umewezaje kuingia humu ndani? Na uko nje kuna kungwi.
Usijali. Nimemwangalia kungwi, nimemkuta pale nje amelala. Na ndio maana nimepata upenyo wa kuingia humu ndani. Kuondoa shaka kabisa kuhusu uingiaji wangu humu ndani. Lakini kingine kimenisukuma moyo wangu. Nazungumzia upendo wa kweli. Na ndio maana nimediriki kuingia humu ndani.
We Kojo, si unajua mimi natarajia kula, ndio maana nipo humu ndani. Naomba utoke. Toka Kojo, subiri nini?
Kausari. Nini? Unawezaje kunyanyua kinywa chako kuzungumza kwa sauti kama hivyo, hali ya kuwa aliyekuwa mbele yako ni mwanaume ambaye ulikuwa naye katika mahusiano? Kausari, mimi sijakuzoea hivyo. Halafu ni mtoto wa kike. Kauli ambayo unaizungumza hakuna utofauti wa aina yoyote. Ni sawa na kuchukua moyo wangu huku nikiwa hai na kuweka katika makaa ya moto, hali ya kuwa naona. Kausari, ina maana umesahau upendo wangu kwako?
Lakini Kojo, si unajua kama natarajia kuolewa.
Kausari, sihitaji nisikie tena hiyo kauli inatoka katika kinywa chako. Alafu tambua ni mtoto wa kike. Utakuwa unazungumza maneno makali mbele ya mwanaume wako ambaye tayari ulishakuwa naye katika mahusiano. Najua sasa hivi unadaika na hiyo ndoa, lakini naomba ukumbuke na upendo wangu kwako. Kumbuka ni mapenzi ambayo yalikuwa tangu mwanzo na tulivyoyaanzisha. Alafu usisahau ahadi yangu, na wala wewe usisahau kile ambacho umekiahidi kwangu. Nakupenda sana.
Mwenzenu nagonjwa, nagonjwa kumpenda, mwenzenu na maradhi yananisumbua.
Unaenda wapi?
Sasa inakuwaje akija kunikuta humu ndani?
Usisubiri wewe, unajua anaenda wapi?
Mwenzenu na maradhi na ndo yangu tiba.
Inaonekanaje huko?
Ndio unasikia nagonga mandoo. Subiri, pengine enda uani.
Sawa.
Utaonekana.
Sasa ameshatoka nje. Nisiwe sina mtu wa kuchelewa hapa. Kausari, tambua kwamba nakupenda sana na nakuhitaji. Uwepo wako ndani kuna maumivu makali sana yanapitia katika moyo wangu. Naomba ulikumbuke hili kila ulalapo. Nakupenda sana Kausari.
Ila hawa wanapendana tena hakati tamaa, Mungu atabariki tena. Oh.
Ndoa ya mwanangu, ndoa ya mwanangu, ndoa ya mwanangu. Nani ya hii wewe umepata pigo, sababu inasababisha.
Kidole.
Radi.
Karibu. Agiza kinywaji basi.
Haya, mimi nitakunywa tu soda.
Unakunywa soda? Haya. Dada.
Karibu dada. Asante, niletee Pepsi.
Okay.
Mwenzenu nagonjwa, nagonjwa kumpenda, mwenzenu na maradhi yananisumbua, mwenzenu nagonjwa wa kumpenda, mwenzenu na maradhi.
Karibu dada.
Sasa Kidole, nimekuita hapa kwa jambo mawili matatu hivi. Jambo la kwanza, hii ndio sehemu ambayo sasa hivi tutakuwa kukutaniana na kupanga mipango yetu yote. Kama unakuja hapa kijijini hapa, hakuna dogo hapa. Na ukizingatia mimi kuna jambo ambalo nilikuwa nimefanya nimelianzisha. Kwa hiyo watu masikio yao yote kunisikiza mimi lazima nifanye mimi.
Mdogo wangu, mbona kama sura yako haina nuru?
He! Dameli. Kumbe sura yangu haina nuru.
Ndiyo.
Makubwa.
Kuna nini tena? Niambie.
Dameli. Mwenzako na matatizo. Mwenzio nimenasa. Nimenengeneka nengeneka lakini nishaingia chuo cha kike.
Usioishiwa matatizo. Ehe, niambie.
Na mimba.
Wewe tena una mimba? Hiyo mimba baba ni nani?
Hapo kwenye baba tuachane napo kwanza, tugange mengine. Hivi unajua baba ananitafutia matatizo sana.
Kafanyaje tena?
Kuna
Radi, sitaki umtaje mtu wako hapa. Tusuluhishane huko tulikotoka.
Hakuna.
Sasa tunaanza mambo mapya.
Kidole, ili usiwaze. Huu ni wakati wako sasa. Yaani wewe relax, kula maisha, kula bata, Radi ni wako. Ila tu mimi sipendi mapepe. Unajua mimi binafsi nina moyo wa plastiki.
Mapepe tena? Nilichokuwa nakitaka nishakipata. Hayo mapepe ya nini? Eh? Alafu kitu kingine Radi. Unamuona yule kitufe? Sitaki uwe karibu naye. Umenielewa sijui hapo?
Yaani mpaka rafiki yako muamini?
Ah ah. Nilichokuwa nakitaka nimekipata, sitaki tena kuwa urafiki naye, kuwa karibu hivi.
Haya, wewe ushaongea. Mimi nani nipinge? Mama la mama ushasema. Na ukisikia ndoa inataka kwa mara ya pili. Basi Radi na Kidole.
Usidambie ni.
Ubaya anapenda kuchukua matatizo yangu kuyafanya ya kwake, ila hajui kama anatengeneza matatizo zaidi. Ubaya anataka hii mimba mimi nimpe Kojo.
Kojo tena? Jamani, hebu mpumzisheni yule mkaka jamani. Ehe. Aha.
Sio kumpumzisha Kojo tu. Hata mimi mwenyewe, wewe uone kama mimi napitia changamoto.
Na usikubali. Niko na wewe, ukikubali niko na wewe Kojo mpaka ukate mguu mmoja huo utulie nyumbani.
Dameli, tatizo lipo kwa Ubaya, sio kwangu.
Usijali. Mimi shoga yake, udugu wake kabisa. Nitaongea naye, lazima nisikilize. Akikataa hayo mambo mimi sitaki kushirikishwa tena. Ila Kojo mumwache apumzike. Jamani. Okay sawa. Ngoja mimi niende hivi nitaongea naye, majibu nitakupa.
Sawa, nimekuelewa.
Karibu sana.
Asante, mambo shemu.
Ah, safi, karibu.
Asante kwema.
Mimi namshukuru Mungu. He, vipi shemu, unaona umependeza?
Shemu bana, kawaida tu ndo mambo yangu haya.
Au sio? Ha, karibu nyumbani.
Mimi hata siingii ndani. Kuna jambo tu limenileta hapa. Sasa shemu, nimekuja hapa Kidole ameniagiza. Kaniagiza shilingi 10,000, anadaiwa. Kuna mkaka alimkopesha viatu. Hivyo viatu ni shilingi 10,000. Sasa hapo pale alipo Kidole hana amani. Unavyoniona hivi nimemwacha yule anayemdai, yani kamganda, yuko naye pale. Amesema leo kama hatampa hiyo hela, leo kazi anayo. Kwa hiyo shemu wangu, mimi ndo nikaona nikimbie nije kwako ili niokoe jahazi. Asije akadhalilika mwenzio kule. Sasa shemu wangu, kama una shilingi 10,000 naomba unipatie nimpelekee sasa hivi. Asije akamfanya kitu kibaya.
Kwa hiyo Kidole kakutuma kwangu shilingi 10,000.
Ndio.
Alafu umpelekee.
Haswa.
Yaani Kidole kwa kopa kopa. Hebu kwa nimpigie simu.
Ah, shemu usimpigie simu. Maana pale alipo hana simu, simu yake imezima muda tu, nimeiacha iko chaji. Pale alipo hana simu.
Kwa hiyo mtu anayedai kwa hapo hapo.
Hapo hapo kamsimamie na amesema mpaka leo ampatie hiyo hela. Asipompa leo kazi anayo.
Basi sawa, haina shida. 10,000 hapa nenda kampe.
Sasa shemu wangu hapo umetisha.
Au sio?
Yaani umetisha vibaya mno hapo, umeshamuokoa, umeokoa jahazi.
Sasa mwambie akishatoa simu yake chaji anitafute.
Haya sawa.
Poa poa.
Sifa ya upendo kuonyesha ishara za mapendo, upendo bila ya vitendo. Kwa nini moyo wangu uliudanganya? Ulisema utaziba pengo, nikacheka na mwanya kutoka vuja jengo. Kumbe unaniita rafiki, nothing is going on. Wengine ndo nao kwenye love zone. Mara mia bora ungesema hujanizimia kuliko siku kuniharibia. Kitumbo mchanga kimeingia. Mara mia bora ungesema hujanizimia kuliko siku kuniharibia. Kitumbo mchanga kimeingia.
Kwenye hii dunia wanadamu wabaya sana, tena huruma hawana, roho watakutoa bwana. Ndugu wanarogana kwa sababu ya mali bwana.
Shoga yangu. Huyo Kojo sasa kunibakia mamangu nini?
Makubwa. Mimi ndio maana kila siku nakwambia, achana na huyo bwana unakaa unaling'ang'ania tena bwana ulivyoliacha.
Yaani hata sielewi. Bora hata nieleze niondoke mjini.
Kwa kweli shoga yangu mwenyewe sikushauri. Bwana gani huyo? Anataka kubakia mpaka mama yako. Kaa.
Yaani kwanza hata sijaamini kama Kojo anaweza nifanyia vitu kama hivi.
Jina lenyewe tu kwanza linasadiki. Wewe mtu unaitwa Kojo kweli.
Yaani wewe acha. Usiende akakukuta.
Achana na huyo Kojo.
Mambo. Mambo.
Poa.
Shwari. Lazima. Naona mnapiga stori za Kojo. Kafanya nini? Hem nishirikishe na mimi. Eti. Oa wewe.
Bonge vipi?
Tulia. Mshamba nini? Yaani wewe kisongo hapo una chamba chamba umbea. Eti. Wewe Kojo unamjua?
Namjua ndio.
Unamjua vizuri? Cheti chake cha uzaliwa nacho.
Tena nacho mimi mama yake.
Kwa nini unamuongelea Kojo? Eti. Ushawahi kufanya kitu ambacho hujawahi kufanya katika maisha yako?
Unataka kunifanya nini?
Ndio najiamini kama nataka kufanya nini? Niambie shemeji yangu. Vipi? Uko good. Kwa hiyo shemeji yangu mimi nikuulize swali. Kwa hiyo huyo mshamba katoka huko mjini kakubabaisha sana wewe. Eti Kojo unamuona takataka tena. Ndio? Eh?
Kuna shida gani kaa wewe mbwa wewe? Utaona shida gani na kao?
Naomba unielewe kwamba sitaki mazoea na Kau na wewe huwezi kumuoa Kau hata kidogo. Mimi mamake siwezi kuruhusu hilo. Bora aolewe na mwanamume mwingine, lakini sio wewe. Labda nife, lakini kama niko hai, Kau huwezi kumuoa abadani.
Sikia shemeji yangu. Pesa zisikudanganye. Sawa? Mapenzi ya kweli yanajulikana. Afu ule mshamba tu kinega mmoja. Baki na kujo wako. Wewe unataka nini? Sogea hapa. Eh? Unataka nini? Hebu niangalie, tulia. Unataka nini?
Bonge, lakini mbona mimi sikuelewi? Kwani shida ni nini?
Wewe. Wewe. Habari ya kufuatilia vitu ambavyo huvijui kuja kukuharibu. Kwa sasa hivi siwezi kufanya chochote kwa sababu kuna shemeji yangu wa ukweli. Sikia sasa shemeji yangu. Mimi siwezi kufanya chochote. Sawa? Relax. Cool down. Ila ukitaka kuniona mimi mbaya, uone upande wangu wa pili. Kubali hiyo ndoa. Nyumbani pale na ikajamu. Ina kama mnafunga turubai ya chapu tu. Afu mimi siandafi chochote. Sawa shemeji yangu? Huu kiande tu, asikusumbua asikuumize kichwa. Sawa? Relax. Sawa? Na mnaweza mkaenda. Tembea vinege nyinyi. Shamba.
Mwenzenu nagonjwa, nagonjwa kumpenda, mwenzenu na maradhi yananisumbua, mwenzenu nagonjwa wa kumpenda, mwenzenu na maradhi na ndo yangu tiba, mwenzake nampenda ila yeye hanipendi, moyo wangu unadunda unadunda po, labda nyota makali sina, nikueleze nini ili unipe heshima. Nina moyo wa nyama, sina moyo wa chuma, kwako sikati tamaa, nitakupenda daima. Naamini kesho nayo siku nitakuwa nawe, nitakuwa nawe.
Ah, Kojo. Mbona naona unafunga mlango, unaenda wapi?
Natoka kidogo mara moja. Naelekea kwenye mizunguko yangu.
Sasa mimi nilikuwa na shida na Ubaya namuulizia.
Mary, Ubaya yupi ambao unamzungumzia wewe? Wakati Ubaya kila siku analala nyumbani, analala nyumbani kwako.
Analala kwangu? Kojo, msije mkanitafutia matatizo bure. Sikatai kwamba kwangu haji.
Huwa anakuja, lakini kulala kwangu hajawahi. Asije akapata matatizo huko anakoenda, nikapata mimi mabalaa. Kwangu halali. Anakuja mchana, tunapiga stori, anaondoka. Kwa hiyo anakoenda huko akija umuulize vizuri. Wiki nzima hayupo.
Ndoa ya mwanangu, ndoa ya mwanangu, ndoa ya mwanangu. Nalia hii moyo umepata pigo, sababu inasababisha nguvu zinanisha, mimi naishi hapa. Mina.